Wiki hii imekuwa ya moto sana kwa upande wa sekta ama jukwaa la kisiasa nchini Tanzania, na hii ni kufuatia kauli mbalimbali za viongozi wa vyama vya kisiasa wakiwa majukwani, yaani wakiwa katika majukwaa ya kampeni na nje ya majukwaa hayo. Kambi ya upinzani wameteka sana vichwa vya habari wiki hii, yani wamemake headlines kutokana na kauli ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ya kumtambua rasmi Tundu Lissu, mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuwa mgombea rasmi wa urais nchini Tanzania. Na si hilo tu, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe naye amesikika akisema kuwa wamefikia mwafaka wa mjadala uliokuwa ukiendelea ndani ya vyama vyao baina ya chama hicho yani ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani juu ya kuunganisha nguvu na kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, na huku akiahidi kuwa watatoa ufafanuzi zaidi katika mkutano wao mkuu utakaofanyika tarehe 3 mwezi wa 10 2020. Na mkutano huo amesema unaweza ukawa unahusisha vyama vingi ama vyama vyote vya upinzani vitakavyoungana nao. Sasa kupitia kauli hizo, ofisi ya msajili mkuu wa vyama vya siasa nchini imetoa onyo kali kwa vyama hivyo endapo vitaungana pasipo kuzingatia sheria. Ofisi hiyo pia imevitaka vyama hivyo kujieleza juu ya uamuzi huo ambao wanatarajia kuuchukua. Tumepata barua inayotoka ofisi ya msajili mkuu wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Kama unavyojua Bill Media huwa tunapenda kwenda na fact, tunapenda kwenda na ushahidi zaidi ili habari iwe ya ukweli na uhakika. Sasa barua hiyo inasema kama ifuatavyo, naomba ni isome ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media ili uwe makini zaidi kufuatilia barua hii, tujue nini kilichozungumziwa ndani ya barua hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa. Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, viwanja vya Nane Nane Nzuguni, jengo la Wizara ya Kazi, Mkato, mtaa wa Nzuguni A, sanduku la barua 2851 Dodoma. Imetolewa tarehe 18 Septemba mwaka 2020. Lakini pia wametoa anwani ya simu ambayo ni siasa, simu 026213723 mwisho 2, lakini faksi 026213692 mwisho 4. Na wamewasisitiza watakapojibu tafadhali wataje kumbukumbu namba HA 322 mkwaju 362 mkwaju 21 mkwaju 89. Makatibu wakuu mkato vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Yahusu ushirikiano wa vyama vya siasa katika uchaguzi. Naomba mrejee suala tajwa hapo juu. Katika mikutano ya kampeni, baadhi ya wagombea wameonekana ama kusikika wakiwaombea kura wagombea wa chama cha siasa kingine. Kifungu cha 11A cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kimeweka utaratibu wa vyama vya siasa kushirikiana katika uchaguzi. Vyama vya siasa vikishirikiana bila kufuata utaratibu uliowekwa ni kukiuka sheria hiyo. Hivyo, msajili wa vyama vya siasa anawakumbusha wagombea na vyama vya siasa kuzingatia masharti ya sheria katika kampeni za uchaguzi. Mnapaswa kukumbuka pia ni wajibu wa msajili wa vyama vya siasa kuchukua hatua za kisheria pale chama cha siasa kinapokiuka sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi sura ya 278. Hivyo, msajili wa vyama vya siasa hata sita kuchukua hatua stahiki za kisheria pale itakapothibitika chama cha siasa kimekiuka sheria hizo. Wenu katika ujenzi wa taifa, CCL Nyahoza, msajili wa vyama vya siasa. Okay, hiyo ndiyo barua inayotoka katika ofisi ya usajili wa vyama vya siasa. Ni barua ambayo imeonyesha wazi kwamba Imetumwa kwa vyama vyote vya siasa nchini Tanzania. Lakini kuna mjadala mitandaoni pia, mijadala mbalimbali, watu wakijiuliza ama watu wakiulizana kwamba mbona vyama vya TLP na UDP walionyesha kukiunga mkono chama tawala, yani CCM, Chama cha Mapinduzi, hawakuchukuliwa hatua yoyote ama ofisi ya msajili mkuu hawakuzungumzia jambo lolote juu ya vyama hivyo. Kwa nini ije izungumze baada ya ACT-Wazalendo na CHADEMA kuonyesha nia hiyo? Lakini wengine wamekuja kuonyesha majibu ama kuwajibu waliohoji swali hilo wakisema kuwa vyama hivyo yani TLP ama UDP havijasimamisha mgombea yeyote katika majukwaa wa kimnadi katika kugombea urais. Lakini pia barua hii inajieleza wazi kwamba haijabagua, ina maana ni barua iliyotumwa kwa vyama vyote vyenye usajili wa kudumu. Hivyo basi, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa BM Media, naamini moja kwa moja barua hii inawahusu TLP na UDP pia. Lakini jambo la msingi hapa kama Watanzania, tusubiri majibu juu ya hatua zitakazochukuliwa, maana hapa jambo litakaloenda kutokea ni la kisheria zaidi, hivyo tuache sheria izungumze katika hili. Naitwa David Mwaktalu Sadave, mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia na kuacha comment yako juu ya mtazamo wako juu ya swala hili la kisiasa nchini. Asante na kwa heri kwa sasa.